Na ukiangalia Sheikh Omar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametaja ndugu zaidi ya mara 90, baadhi ya maulama wanasema mara 96. Hii idadi ni kubwa sana ya kutajwa ndugu katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini subhanallah, katika vitu vya kimaajabu vilivyoko katika Qur'ani ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia siku ya Kiyama na kutaja kuwa watu watawakimbia wengine, Mola atuambia yauma yafiru almar'u min akhihi.
Min akhihi.
Shona. Siku ambayo kwamba mtu atamkimbia nduguye, ndugu kwanza, kisha ndo akasema wa ummihi wa abihi, na mamake na babake, shona, wa sahibati wa bani ila akhir al-aya.
Wa abihi.
Sasa swala linakuja hapa, kawaida katika kizazi anayetangulizwa ni mzazi, mama, baba, unaona. Lakini mbona subhanallah siku ya Kiyama akatangulizwa ndugu katika kumkimbia? Maulama wakatuambia ni kwa sababu hapa duniani ukipatwa na matatizo unamkimbilia yeye, yeye ndo ngome yako, yeye ndo sanadi yako, ndo mtu uti wa mgongo wako. Unaona? So ukipatwa na matatizo duniani unamkimbilia yeye. Kama vile duniani ulikuwa unamkimbilia yeye, siku ya Kiyama utakuwa wa kwanza kumkimbia, hata kuna usaidizi wowote. Kwa hivyo hii kaonesha fadhila na utukufu wa ndugu, na namna gani ndugu anakuwa ndio sanadi yake. Na ndio maulama wakatuambia hakuna ndugu aliyemfaa nduguye kama Sayyiduna Musa alivyomfaa nduguye Sayyidina Harun. Maana alipokuwa ana uzito katika matamshi, alimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, nijalie niwe na mwenzangu ambaye kwamba tutasaidiana naye katika jambo kama hili. Lakini hakuomba tu akakaa kimya. Pale pale akafanya iktirah, akapendekeza yupi huyo ambaye kwamba tutasaidiana naye, akamwambia Haruna akhi, Harun ndugu yangu, ushdud bihi azri wa ashriku fi amri ila akhiril ayat.
Akhi.
Na alipokuja akaambiwa sanashuddu adudaka bi akhika, tutakupa nguvu kwa kupitia nduguyo. Siku zote ndugu anakuwa ni wa kukupa nguvu, ni wa kukusaidia, ni wa kusimama na wewe. Na ndio maana wanasema hata ukawa una nguvu kiasi gani, bali hata ukawa simba, ikiwa huna ndugu wa kusimama na wewe, utamalizwa na fisi. Watakumaliza tu. Kwa hivyo ndugu ni sanad, ndugu ni dhar, ni mtu wa mgongo, ni nguzo muhimu sana katika maisha ya muumini.